Hamna mtu anaiweza jitihada ya walimu wa chekechea. Watu wamekuja asubuhi, wakiingia tu wanalala.
Eh.
Na wewe mkaguzi anataka mwezi wa 3 watoto wao wamejua kuhesabu.
Mm.
Ikifika mwezi wa 6 anakuambia nitumie majina ya watoto wasiojua KK, kusoma, kuandika, kuhesabu.
Mm.
Lakini jamaa wakifika asubuhi wanalala. Wengine wakifika asubuhi wanachama, wanaanza kula chama. Wengine toka kwenye gari wanajilia zao visoseji vyao walivyopikiwa. Wengine mama zao wanasema si kama wametakiwa kusoma, tuwapeleke tu shule wakacheze cheze wachangamke.
Mm. Ndio. Mama naye ana kazi zake nyingine, kwa hiyo yupo sehemu salama.
Yaani uone malengo ya mzazi. Malengo ya mzazi anataka akacheze cheze, sio akacheze, akacheze cheze achangamke.
Eh. Achangamke.
Haya sasa, halafu sasa mwenye kampuni au mwenye shule au mwenye taasisi anataka wote wajue kusoma na huyu mmoja ajue kuongea, lakini ufundishe asome. Sasa huo nataka kukuuliza, huo ni wito au si wito?
Walimu aligumu.
Ni wito, ni wito.
Ni wito.